Ambao tumeupata. Haikuwa kazi rahisi kama watu wanavyofikiria, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata. Tunaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha mechi ya Benin tunashinda.
Mwalimu, mchezo uliopita Madagascar walifungwa na Benin na sisi tumekuja kuwafunga hapa kwa Mkapa. Kitu gani ambacho unadhani kimeongezeka kwa timu yetu ya taifa kwa upande wa international tournament?
Ya kwanza mimi nampongeza Kim Poulsen kwa maamuzi yake ya kuweza kutumia vijana. Umeweza kuona kwamba this time ameamua kucheza na vijana ambao tulienda kuchukua kombe Ethiopia under 23. Wachezaji wale sasa hivi wanahitaji kucheza. Hatusemi wachezaji wa Kongo kwamba uwezo wao sio mzuri. Umeweza kumuona Nyoni anavyocheza, unaweza kumuona mtu kama kina Mudhamil, kina Shua Boy hawachezi vibaya. Lakini wale sasa hivi ni watu ambao wanatoka na wanaingia vijana au kina Nova ambao watu wengi wanamshangaa. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya imani ya mwalimu kwa wachezaji hao. Kwa hilo tunalolifanya, naamini kabisa tukiendelea nalo utakuwa msingi bora na wachezaji hao wakigain confidence, wakigain exposure ambayo tunahitaji. I hope tutakuwa na timu nzuri ya taifa ambayo huko tunakotaka kwenda tutaenda kufanya vizuri.
Kwa namna gani Watanzania wanatakiwa kuongeza sapoti kwa timu ya taifa licha kutopata nafasi ya kuingia uwanjani, lakini pia timu ni ya kwao na ni nchi yao?
Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kutuondolea COVID, kwa sababu hilo ndio tatizo. Ulimwengu mzima tatizo ni hilo. Japo unaweza kuona Uingereza sasa hivi watu wanaingia mipirani, lakini kuna masharti na vitu vingine ambavyo wamejiwekea, labda kwa sababu wamefanya chanjo nyingi, something like that. All in all, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee hili gonjwa. Mashindano bado yapo, tunaendelea kucheza na sisi tunaendelea kujipanga. Naamini kabisa kwamba iko siku wapenzi wetu wa Tanzania wenzetu watajazana kiwanjani ili kupata furaha ambayo wote tunaipata.
Shukrani sana.
Asante sana.